Karibu sana mpenzi mtazamaji, na iwapo ni mgeni hapa, basi ningependa uweze kulike video hii pamoja na kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu. Seneta Samson Cherargei anaamini kuwa kabla ya Raila kuwa na matumaini ya kufanikiwa kufuatia makubaliano na serikali, lazima kwanza atambue uhalali wake. Amesisitiza kuwa uhalali ni hatua ya lazima ili kupatikane ushirikiano, akisisitiza hakuna maana kwa Raila kutaka kuendeleza ajenda ya pande mbili iwapo serikali itachukuliwa kuwa ni haramu. Nikinukuu aliyoweza kuyasema, kutambua serikali kuwa halali haimaanishi kwamba Raila lazima akubali maamuzi yake yote, lakini lazima awe tayari kufanya kazi ndani ya mipaka yake ili kutimiza malengo yake. Ni kwa kuonyesha tu kwamba anakubali uhalali wake ndipo pande hizo mbili zinaweza kupata msingi wa pamoja wa kushiriki katika mazungumzo ya pande mbili, Cherargei alisema. Kwa kuweka uhalali kama hitaji la awali la mijadala ya pande mbili, Seneta Cherargei analenga kuweka jukwaa salama, sawa, ambapo Raila na serikali wanaweza kuzungumza, kuwezesha mazungumzo ya kujenga ambayo yanaweza kutumika kuleta maendeleo yenye maana. Shiriki maoni yako katika comment section ukitueleza hisia zako kutokamana na taarifa hii.